Naam, halmashauri ya masuala ya baharini leo inaadhimisha siku ya kimataifa ya ubaharia mjini Mombasa.
Na maadhimisho hayo yanafanyika katika uwanja wa Mama Ngina. Asha Bikiduse yuko huko na tunaungana naye kwa sasa.
Naam, shukran sana. Kama ulivyosema ni siku ya kimataifa ya ubaharia, na sherehe hizi kulingana na kwamba ni masuala ya baharini zinafanyika katika bustani hiyo ya Mama Ngina Rashid pamoja na Mashirima. Kama mnavyojua, bustani ya Mama Ngina inapakana sawa kwa sawa na bahari. Bila shaka ni siku ambayo mabaharia na washikadau mbalimbali wanaweza kuungana tu kuhakikisha kwamba siku hii wanaweza kuadhimisha, kuzungumza changamoto mbalimbali na vile vile kuzungumza masuala mbalimbali ambayo wameweza kuyafikia kama sekta hiyo ya ubaharia. Na kuna washikadau kando na kwamba ni kando na hiyo halmashauri, vile vile kuna kampuni kama vile ya KPA, kuna kampuni kama vile ya Kenya Ferry, kuna kampuni kama vile ya Kenya Shipping Line Company pia zinaungana, manake masuala hayo yote ni masuala ya ubaharia bila shaka. Na katika siku hii pia hao washikadau wote wameweza kujitokeza tu almuradi kuweza kuonyesha masuala yao mbalimbali. Itakuwa najiunga tuna tuseme afisa kutoka Kenya Ferry na vile vile afisa kutoka halmashauri ya KMA ama mkurugenzi wa KMA waweze kutueleza tu umuhimu wa hii siku na ni kwa nini wakaamua kwamba hii siku itafanywa kando kando wa bahari, mbali na hayo maelezo niliyoeleza. Naam, Bi Elizabeth, kama afisa kutoka Kenya Ferry, umuhimu wenu, maanake tunaona siku ya ubaharia, umuhimu wenu ama kama nyinyi washikadau ni nini katika swala hili? Naam, angalia kamera.
Okay, umuhimu wetu kama hapa tunaposherehekea siku hii ya World Maritime Day ni kuhamasisha watu wetu na kuwaeleza vile tunafanya kazi. Kama Kenya Ferry tunavusha watu 350,000 na magari 6,000. Kwa hivyo tunachangia pakubwa sana katika kuinua uchumi wetu wa Kenya, na pia tunataka kwa wakati huu pia kuwahakikishia washikadau wetu wote kuwa vyombo vyetu viko salama na tunaendelea vizuri, na tutazidi kuwapatia kuinua service yetu ili ikawe juu hata zaidi, hata tunapoendelea kusherehekea hii siku kuu, siku kubwa katika washikadau wa maritime industry.
Na vipi mnaweza kujihusisha katika haya masuala ya ubaharia kando na kuvusha watu feri? Ni swala gani lingine ambalo mnaweza kujihusisha hadi mkawa washikadau katika swala hili?
Okay, hawa Kenya Maritime Authority hao ndio regulators wetu, hao ndio wanahakikisha kuwa zile vyombo hata tunavyozitumia baharini zimekaguliwa, ziko sawasawa na zinaweza kuhudumu. Na kawaida huwa wakishazikagua, kuna cheti huwa tunapewa ya kuonyesha kuwa vyombo viko salama na vinaweza tumika. Kwa hivyo huwa tunashirikiana nao kwa kufanya kazi kila baada ya, I mean, kila siku huwa tunafanya kazi pamoja.
Naam, shukran sana Bi Elizabeth. Wacha tujiunge na mkurugenzi wa Kenya Maritime Authority Bwana George Macgoye aweze tueleza tu kama siku hii, umuhimu wa siku hii hasa kwa nyinyi Kenya Maritime Authority ni ipi?
Asante sana. Ni siku muhimu sana katika hii familia ya Maritime kwa sababu hapa KMA sisi ni wawakilishi wa International Maritime Organization ambayo inaadhimisha miaka 70 sasa tangu itungwe, na tunafanya kazi pamoja na IMO kuona kwamba sheria na mipangilio za ubaharia zinaenda taratibu katika ulimwengu wote, tukiwa familia moja ya maritime katika ulimwengu.
Na kuna changamoto ambayo pengine inajitokeza hasa masuala ya ubaharia ikilinganishwa na pwani.
Kwa hivyo yeah.
Inasemekana ubaharia umeweza kupungua kwa kiasi kikubwa, maanake wakazi wengi wa pwani walikuwa wanategemea ubaharia. Kama mkurugenzi, pengine lipi linaweza kuchangia hili?
Inachangiwa na historia kuu ambayo imekuwa katika eneo hii kwa muda, kuwa nchi zingine kama kwa mfano Ufilipino na nchi nyingi katika eneo ya Latin America na hata Europa wamekuwa na wengi wa wafanyikazi ambao wamejielekeza katika hizi kazi za ubaharia. Hapa kwetu wabaharia hasa wenyeji wengi wamekuwa wakijishughulisha na mambo ya uvuvi na kazi zingine tu za umuhimu, lakini hawajakuwa exposed kwa hii muundo ya kwenda baharini zaidi hata katika nchi zingine. Lakini hata hivyo mafunzo Yameandaliwa mengi katika vyuo vingi. Tumepanua vyuo mbalimbali na masomo hadi hata katika mauniversity ambao yameangazia sasa ubaharia, na tumeona ongezeko kubwa kwa upande wa vijana wanaotaka kazi ya ubaharia. Kwa hivyo ni eneo ambayo inazidi kupanuka.
Ni kwa asilimia gani ambao ubaharia tuseme umeweza kuajiri vijana? Maanake wale mabaharia wa zamani wanalalamika kwamba kumekuwa na uhaba wa ajira.
Kweli kumekuwa na uhaba wa ajira. Tunaweza sema hii inaambatana na mikakati ambazo zinatakana ziwe baina ya Kenya na nchi zingine ambayo tunaita flag states, ambapo pasipokuwa na utambulizi wa bendera za Kenya na bendera za hizo nchi, wanabaharia wetu hawezi kuajiriwa katika meli ambazo zinapeperusha bendera zingine. Lakini hivi sasa wizara yetu ya mambo ya kigeni pamoja na wizara ya uchukuzi wamezidisha sasa ule upatanishi baina yetu na hizi nchi zingine ili tutambuliane na tuweze kuajiri watu wengi zaidi katika hizo meli zingine.
Swala la usalama baharini liko vipi na ni vipi kama Kenya Maritime Authority mnaweza kushughulikia? Maanake tunaona pia nyinyi mnasema mnawaregulate hata Kenya Ferry.
Tuna regulate kazi yetu ukilinganisha na mikakati yetu na IMO ni kwamba tuna regulate meli zote, na si tu meli zenye ziko Kenya, lakini meli zote ulimwenguni zinazokuja katika eneo yetu. Lazima tuzikague na kuona kwamba zina tii sheria za ujenzi, sheria za kazi, yani uajiri katika meli, kuona kwamba wanaofanya kazi kwa meli hizo wanatosha kufanya hiyo kazi, yani wana mafunzo na wana vyeti vyenye vinawawezesha kufanya hivyo kazi. Kwa hivyo tunasimamia meli zote katika eneo hii.
Hali ya usalama baharini iko vipi? Maanake tunaona kuna wakati huwa kunakuwa na visa kama vile vya wale watu wa kuteka nyara na meli na mambo kama hayo. Pengine hali kufikia sasa iko vipi?
Hali ni shwari kabisa hivi sasa, manake hivi sasa tuna mbinu mbalimbali pamoja na hata vifaa vya satellite na mashini mbalimbali ambazo zinatuonesha position za meli na hatari yoyote ambayo inaweza kuwa katika bahari. Na vile vile tunazungumza na wanabaharia kuhakikisha kwamba tunapata information ya kutosha. Tunabadilishana mawazo kuhusu jinsi vile hali ya hewa ilivyo, hali ya usalama vile ilivyo. Kwa hivyo tunaweza thibitisha kwamba eneo letu la East Africa hapa tuko shwari na hakuna hatari ya utekanyara.
Na kama miaka miwili ama mitatu iliyopita mlikuwa mnalalamika kuhusu hizi navigation light kwamba zimeweza kuziba, watu wameweza kuingia kujenga makazi. Je, kwa sasa hali ni vipi? Maanake alikuwa mnalalamika kwamba meli zikija haziwezi kuona.
Unajua ni kosa kuziba light yoyote ama buoy ama kitu chochote ambayo tunaita navigation aids to navigation. Ni kosa na unaweza shtakiwa iwapo utaziba taa ama kuingilia kwa any navigation aid ambayo iko katika eneo. Na tunaona kwamba tumeweza kuwashawishi waliokuwa wakiziba kuondoa zile vizuizi na hali iko shwari sasa.
Na swali la mwisho, kimataifa, shirika la kimataifa linaweza kuadhimisha miaka 70. Je, kama KMA ni hatua gani ambayo mmeweza kupiga tangu kuanzishwa kwa shirika hili?
Hii shirika letu lilianza mnamo mwaka 2004 na tumeweza kuajiri maafisa kama 120 ambao wanasomea utaaluma mbalimbali, na hii inaambatana na kazi yetu ambaye inahusika na regulation, ambaye kati ya hiyo regulation kuna kukagua mameli, kuna kudhibiti syllabus ya masomo mbalimbali zenye zinahusika na wanabaharia.
Na kwa hiyo njia tunaweza sema tumejiendeleza sana na tuko shwari na hali yetu ni ya kimataifa, hatuna wasiwasi.
Naam, shukran sana Bwana George Macgoye. Rashid na Mashirima, kama mlivyoweza kusikia kutoka kwa mkurugenzi wa KMA Bwana George Macgoye, anasema kwamba tangu kuanzishwa kwa shirika hili mwaka 2004 wanaweza jivunia mengi. Pia ananinong'onezea kwa kando, anasema kwamba wanaye rubani wa kwanza wa kike bila shaka kutoka Kenya ambaye ni rubani katika meli. Kwa hivyo anasema pia ni hatua kubwa, maanake ni rubani wa kwanza katika Afrika Mashariki wa kike wa meli kuweza kujiunga na taaluma hii ambayo taaluma ubaharia mara nyingi wa watu wanaiona kwamba ni taaluma ni ya wanaume. Hata hivyo anasema kwamba wanajivunia haya, lakini kando na hayo kuna zile changamoto, hasa utakumbuka ubaharia ulikuwa ukitegemewa sana hapa pwani, na wengi wanasema kwamba kidogo ajira imeweza kupungua pakubwa, na akasema wanafanya bidii kuweza tu kuimarisha masomo, almuradi tu kuhakikisha kwamba ni vijana wengi wanaweza kupata ajira, manake asilimia kubwa ya vijana sio Mombasa tu bali katika ukanda wa pwani walikuwa wanategemea ajira kupitia masuala ya ubaharia, na wanashirikiana na shikadau mbalimbali tu kuhakikisha kwamba hali ya usalama inaweza kuimarika bila shaka. Na swala la mwisho akaliongea kuhusiana na usalama wa baharini, anasema hakuja kuwa na visa vyovyote ambavyo pengine ni vya kutamausha baharini, hivyo basi anaamini kwamba wako sawa hadi kufikia sasa na wanaweza kujivunia tu kwamba kazi yao wanaweza kuifanya vizuri na watashughulikia masuala hayo na mengine ambayo yameweza kujitokeza katika mahojiano yetu. Kufikia hapo naweza kurudi kwako studio Rashid pamoja na Mashirima.